Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitika Pastor Yosia Bazimpoze, ninatoka Uganda. Ni mara yangu ya pili tena kuwa hapa. Mwezi ya pili tulikuwa pamoja na tena nilibarikiwa kuwa pamoja na ninyi tena kwa semina hii nyingine. Na kanisa nililotoka pale Uganda na Kival wamewatolea salamu nyingi sana mjina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio napata tena bahati ya kuongea lingine jambo kidogo. Muda nilikuwa hapa mwezi ya pili, tulikuwa juu ya semina ya kuvunjika kwa laana juu ya familia, na kupitia mafundisho baba yetu aliyetutolea kupitia usemi wa Mungu, nilijikuta nimefunguliwa kwa hiyo semina. Na kwa hii mwezi ya tatu majibu yalikuja kuonekana, kwa maana familia yangu ilikuwa imetawanyika tawanyika, hatukuwe tena kwenye msimamo mmoja. Sasa kwa leo baba yangu mzazi amekuja kuniona na mama yangu mzazi wakinizungumzia kwamba familia Mungu ameiunganisha kabisa, leo tuko pamoja. Kwa maana nafasi ninaishi ni utofauti sana na kwenye wanaishi. Mimi ninaishi Uganda, lakini wao wanaishi Kongo. Na familia ilikuwa imeachana, hawawezi kukaa fasi moja kama kuna sherehe ama kuna mateso ama kuna shida ndani ya familia. Lakini kwa hii mwezi muda wamekuja kunitembelea, wameniambia Mungu amefanya kitu ya ajabu, saa hii hakuna kitu kinaweza fanyika bila kuungana. Na muda mzazi wangu alikuwa akinizungumzia, mimi sikumwambia kwamba nilifika kwenye madhabahu na laana ikavunjika. Nilimuuliza tu jambo moja, inapita wakati yapata gani kusema mambo haya yafanyike? Amenizungumzia imepita tu mwezi moja. Na mimi nikamwambia haiko akili ya kibinadamu. Nilipata message kwamba kuna mtumishi wa Mungu Tanzania ambaye Mungu amempatia sauti ya kuvunjika kwa laana zenye zimevamia mafamilia, na nimejitahidi kuwa pale. Na sasa kupitia maombi ya madhabahu ile imeunganisha familia yetu. Hakuelewa kwa maana ilikuwa jambo ngumu kwake. Nikatafuta YouTube, nikampatia ile video wakati nilikuwa nikishuhudia hapa kwenye madhabahu, akisikiliza, na pale pale akaamini, akasema kuko Mungu anayetetea watoto wake. Kuna mambo makubwa ambayo Mungu amenitendea kwa hii miezi miwili tu nikitoka hapa. Nitayasema, saa zingine nitawachokesha kidogo, lakini mwache niyaseme niliyoyaona na kuyagusa kabisa. Kwa hiyo semina ya mwezi ya pili tu tuko hapa, mtumishi wa Mungu akitufundisha, akitupatia mafundisho kabisa na upako mwingi. Na wakati alianza kuomba, aliomba akisema, nyinyi watu ambaye mko hapa, unaweza kuwa ulikuwa na mradi ama ulikuwa na budget fulani na mambo yale yakaharibika, lakini usingelijiswali, kwa maana Mungu umekutana naye leo atakata njia nyingine. Na kwa hiyo muda nikasema huyu ni mimi, kwa maana nilikuwa nimepanga mradi, kwa maana kazi yetu ya utumishi, nilifikiria kwenye fahamu zangu nifuge, nikafanya ufugo ya nguruwe, na nilikuwa na zaidi ya nguruwe 40. Zimoja zilikuwa kubwa, zingine vijana vijana, zingine vitoto vitoto, zingine zinakaribia kuzaa, na marazi yalikuja yakazimaliza zote. Ilikuwa mwezi ya kwanza pale. Basi nikasema, Mungu, hakuna mtu mwingine naweza kuona, peke yako unajua jambo hili. Ilikuwa habari ngumu sana. Nikajiuliza sasa, kazi hii ya utumishi wa Mungu Kwenye nilifikiria naweza pata fizi ya watoto ama chakula, yote marazi imeimaliza. Kwa maana Uganda yote ile marazi ilipita na ikamaliza. Basi sana neno lile lilitoka tu, nikasema Mungu pewe sifa, kwa maana unafariji tena moyo wangu. Na kwa kweli kwa hii mwezi ya tatu tu Mungu amenitendea jambo la ajabu. Nimeona tu mtu mwenye sikufikiria na amekuja kunikabidhi mtaji ya nifanyishe ambaye sikujua inaweza kutokea wapi, tena kiasi kizuri sana, hata maumivu yale yote nimeyasahau mjina la Yesu Kristo. Kwa kweli ninaweza nikasema kwa yule ambaye Mungu amemjalia kukanyanga kwenye madhabahu hii, akuwe na imani ya kukamilika, asiwe na wasiwasi. Nitamaliza na jambo lingine moja. Hii mwezi tu ya tatu ninakaribia kuisha, nilikuwa na jirani yangu mmoja, sasa ameshikwa na magonjwa makali. Na yale magonjwa, mke wake alifika nyumbani kwangu akasema kuja ona, ni mzee, alikuwa mzee, ni mzee kabisa. Lakini muda nilifika, nilienda kukuta tu hivi, nikaona mtu ule mauti imemfikia, hawezi ongea, macho nabadilika, mwili kakufa pale pale. Lakini nani yangu mkazaliwa kitu moja kinasema pana, nimeelekezwa kwamba Yesu ni mkuu ya uzima. Na pale pale nilimshika nikasema mauti hauna nafasi hapa, kwa maana Yesu ni mkuu ya uzima. Na Mungu alifanya jambo la ajabu, mtu yule ni mzima hata sasa. Haleluya. Kitu kile nimekipokea kutoka hapa, sitakosa ukishuhudia. Acha nisiseme mengi, ni kwa maana mzee alinipatia tu chance ya kuongea. Acha Bwana tubariki mjina la Yesu Kristo.